Traditional yetu ya Maasai ni mzuri sana kwa sababu unajua sasa kukuja hapa tunasaidiana, hakuna chuki, kila kitu iko sawa kwa Maasai kwa sababu tunasaidiana, wengine wanakuja mbali tunasaidiana, wengine wanakuja from nowhere tunasaidiana wote. Na kutoka hapa hakuna shida ambayo tunasema hii kuna chuki. Kila kitu ambayo tunaweza pata tunasaidiana. Wakati hako na semina kama hii tunasaidiana, wanakuja, unapenda wageni, tunapenda wenye ambaye hako wanakuja kutusaidia au wanakuja kuleta neno la Mungu, wote tunasaidiana kwa hayo. Na sasa tuko traditional yetu iko sawa, ni vile tu kiangazi ndio iko hapa sana, kwa sababu hakuna kitu ambayo iko hapa, ni kiangazi tu ndio tunalia, lakini wakati hiyo tunajaribu tu kwa zote. Sasa najua management hapa kuna kiangazi, lakini ardhi hapa ni mzuri, kwa sababu kama hiyo nyama yote ambayo yanakuja hapa wanakula hizi msituni, lakini najua mambo ya hapa tusema hata kilomita mingi tunaenda ya maji, lakini nyasi hapa au nini ya hapa climate hapa wanapenda kila kitu, sababu naizawana hata hii kiangazi naona hakuna kitu ng'ombe inakula, hakuna mbuzi inakula kitu, lakini kwa sasa kuingia tu hizi msituni au hii pori inakula kula tu ni matunda ambayo inakula, lakini iko sawa kukula kwa sababu ni mbali. Hata hii kiangazi ambayo saa hii iko unaweza tu wana hii kiangazi, lakini sasa kuingia hizi mapori ng'ombe iko sawa na mbuzi iko sawa kwa sababu ya climate ambayo anakuta hapa Masaini. Hapo Masaini ambayo kiangazi iko mingi, lakini kuingia hapa msituni yote au kuingia hizi nini yetu hata hiyo ardhi mwenye ng'ombe inakula au mbuzi inakula hizi manyama yote ambayo tunakaa na wao tunakaa tu, lakini afya yetu iko sawa kwa sababu ya climate ambayo tunakula kwa hii nini, kwa hii porini yetu. Sasa lakini hata Kajiado wote uko na hii kiangazi, lakini kwa hiyo tu tunakula tu. Sasa unaenda wengi wanaenda broking ya ng'ombe kwenda kutafuta kile ambayo tunakula, wengine wanapeleka ng'ombe, wengine wanaenda tu kwa sababu hakuna kilimo ambayo tunasema tunaweza pata hapa kwa sababu ya kiangazi. Hata hii kiangazi sasa watu wengi wako na shida ya kiangazi, lakini tunavumilia tu Mungu kwa sababu Mungu anatusaidia tu kwa jua sahii kama sahii sisi wa Maasai tumeamua masomo kwa sababu masomo ni kitu mboa sana. Sababu tunaangalia sahii wasichana ya hapa sasa tumeamua kusoma kwa sababu tumeona wasichana sasa wameamua kusoma wa Maasai ni vile tu ambayo wa shule yetu ni mbali sana. Lakini wakati ya hiyo tunaenda tu hata kama ni mbali, tumeamua hata kuweka wasichana wa shule kwa sababu tumeona wasichana watu ambayo wameamua hata wao kupenda wa masomo, sio kama ile sababu wakati wa kitambo wasichana hawataki shule, wazee wengine wanasema siwezi weka wasichana shule kwa sababu hana maana, lakini kuanzia saa hii ambayo tuko wa baba wameamua kuweka wasichana wa shule kwa sababu wavulana na wasichana kwa sababu wameona important sasa ya masomo ndio mzuri sana. Lakini sasa wa kiangazi hata kwa shule saa hii naona tu hakuna chakula kwa sababu ya hali ya anga saa hii iko hakuna nini, hakuna chakula shuleni, lakini wao tu watoto wetu tu wanaenda shule kwa sababu tu wanajaribu tu kwa sababu sasa wanafanya nini. Lakini sasa kama saa hii wa shule sasa wanawekwa chakula, atakuwa ni beta kwa sababu watoto wanakula vizuri, na hiyo wasichana sasa wameamua hata wao kuingia shule kwa sababu tumekubali sasa watoto sasa wa kike tumekubali tuweke shule kwa sababu ni mzuri sana, kwa sababu hiyo ndio important sasa wasichana wa shule, kwa sababu wengine wamemaliza sasa wasahii wanapata wa familia wao ambao wamesoma, aliwana hiyo sasa ako sawa kwa masomo yako. Sasa hiyo ndio shida sasa ni vile tu ya kiangazi. Lakini sasa kupata sasa kila shule anawekwa chakula, shule wanatobolewa wapate maji, mambo yatakuwa sawa kwa kaunti yetu ya Kajiado.
Niwezeshe Bwana, siku zote.